Bwana, tunafahamu kwamba mwanamuziki wa Bongo Flava anaitwa Ben Pol ana mahusiano ya kimapenzi na mwanadada kutoka Uganda anaitwa Anerlisa by the way. Na kitu ambacho hata mimi wanajiuliza ni kwa nini wasanii wengi wa Bongo Flava wakiingia kwenye mahusiano ambayo ni serious, basi ni lazima sehemu moja itashake. Kama sio mahusiano kushake, basi na muziki wao kushake. Niko na mifano. Niko na mifano. Tazama Maro alivyooa, mziki wake ukashake, ni way back kidogo. Tazama Vanessa alivyoanza mahusiano na Rotimi kutoka Marekani, mziki wake umeshake. Tazama Ben Pol alivyoanza mahusiano na huyo Mganda, mziki wake ukashake. Asilimia kubwa sana mwanamuziki anavyoingia kwenye mahusiano ambayo ni serious, lazima kuna kimoja kitashake. Kama sio mahusiano yake kushake baada ya muda mfupi, basi ni mziki wake kushake na kurudi nyuma. Sasa hivi nikitaka nikutajie wasanii bora wa kike wa muziki Tanzania, Vanessa anaweza siwepo hata kwenye wasanii bora wawili wa kike, lakini zamani Vanessa was there. Yaani utamtaja Vanessa nambari 1, utamtaja Vanessa nambari 2, utamtaja Vanessa nambari 3, at least nambari 4. Sasa tunaanza kutafuta mwanamuziki mwingine wa kike ni nani, lakini sasa hivi Vanessa kwenye moja hayupo, hata kwenye mbili pia anaweza siwepo. Inawezekana mahusiano yake ambayo yuko nayo sasa hivi yamemkeep busy kwa muda mrefu sana, asionekane anafanya kazi au kutoutia userious kwenye kazi zake za muziki. Mwana bwana, hiyo ndio ile mkuta Ben Pol, mwanamuziki kutoka Tanzania. Of course, moja kati ya wasanii ambao walikuwa juu sana kwenye muziki wa R&B Tanzania. Usingeacha kabisa kumtaja Ben Pol. Na hivi karibuni kuna taarifa zimeenea kwamba wawili hao wamefunga ndoa kwa siri kabisa kabisa, Ben Pol pamoja na mpenzi wake huyo anaitwa Anerlisa. Mazito yameibuka mara baada ya kuvuja siri ya ndoa ya mwanamuziki wa Bongo Flava Ben Pol aliyefunga ndoa na mchumba wake wa siku nyingi anaitwa Anerlisa Muigai, ambaye huyu ni raia wa Kenya. Ni Kenya. Mwanzo nilisema Uganda, ni Kenya, raia wa Kenya Anerlisa Muigai. Habari hizo zilianza kusambaa sana mitandaoni mara baada ya mpishi wa keki ya harusi hiyo anayetumia Mam Jemima katika mtandao wa Insta kuandika maneno haya: "We were honored to do Anna and Ben Pol wedding cake yesterday. Thanks a lot, Anerlisa." Yalisomeka maneno hayo, yani huyu ni mtengeneza keki amevujisha siri kwamba Ben Pol na Anerlisa walikuwa wanaoana, na sisi kama watengeneza keki tulifurahia kuwa sehemu ya ndoa hiyo kwa kuandaa keki ya ndoa. Bwana bwana. Sasa mara baada ya muda mwanamuziki Anerlisa ambaye ndiye mpenzi wa Ben Pol akaposti Insta live akaandika, "A queen can now sit on her throne comfortably." Yalisomeka maneno hayo akisindikizwa na picha ya Malkia akiwa amekaa kwenye kiti na taji lake juu yake, yani akimaanisha kwamba sasa hivi Malkia anaweza kakaa kwenye ufarume wake, kwenye kiti chake cha umalikia akiwa huru kabisa. Pengine alimaanisha kwamba zamani alikuwa anashindwa kuwa huru na Ben Pol kwa sababu haikuwa official. Unajua, mtu ili uwe huru naye lazima uwe umeolewa naye au uwe umemuoa, yani una cheti cha ndoa, unaweza kumfanya chochote kwa sababu ni wa kwako. Kwa hivyo mara baada ya ndoa ilitafsiriwa hivyo, mara baada ya ndoa ndio maana ameandika hivyo kwamba yuko huru. Hiyo iliwafanya watu waamini kwamba ni kweli ndoa imefungwa, japo wanazengo walitoa mapovu kama yote kwa mwanamama huyo kwa sababu ametoka kufiwa na mdogo wake siku za hivi karibuni. Kwa nini amefanya haraka hivyo kufunga ndoa? Taarifa ni kwamba wawili hao waliamua kufanya hivyo kutokana na janga la virusi vya korona, hivyo ikawa ni ndoa iliyohudhuriwa na familia tu. Kwa hivyo hakukuwa na taarifa nyingi, matangazo kwenye mitandao nini. Mara bana. Sasa mara baada ya kuwepo kwa taarifa hizo, Ben Pol alipotafutwa kuzungumzia suala hilo, simu yake ya mkononi haikupatikana, yani alikuwa hapatikani. Na kuna picha pia zilikuwa zinasambaa zikionyesha kuwa na ukumbi umeandaliwa, yani something like maandalizi hivi ya harusi hiyo ambayo imedaiwa kufanyika, japo hakuna confirmation, lakini tetesi zinasema wamefunga harusi. Kama nakumbuka mwaka jana Ben Pol alisema kwamba walifunga harusi ya kimila huko kwao Kenya, yani harusi ile ya wazee wazee wetu wa zamani wale, harusi ya kijadijadi walikuwa wameshafunga, na Ben Pol alipewa baraka zote na wazee wa huko kwa Anerlisa. Lakini sasa hivi imekuwa ni official, sasa ndoa ya kanisani yenyewe imefungwa.